Niko na kiongozi wa wengi kule bunge, anaitwa Kimani Ichung'wah.
Kisumu hoye! Kondele hoye! Hey, mko sawa? Mumeamua tuungane pamoja, Kisumu iendelee, Kenya iendelee. Mimi nataka niwaambie watu wa Kondele na Kisumu, huyu Rais William Ruto na Prime Minister Raila Amolo Odinga baba wameamua kuunganisha Kenya iwe nchi moja, pasiwe na ubaguzi wa ukabila au maeneo tunakotoka. Hiyo ni kweli, sio kweli? Baba na Ruto waendelee wasiendelee? Waunganishe Kenya. Mumeona rais ametuambia ameunda serikali ya umoja, ile ya broad based government, sio ni kweli? Kwa hiyo serikali, aliyekuwa minority leader Opiyo Wandayi sasa ni waziri wa energy. Aliyekuwa chairman wa ODM John Mbadi, pesa inalala hapa Nyanza, kweli si kweli? Si ndiye waziri wa finance? Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais, nataka nikupongeze wewe na baba, because you have shown the people of Kenya that you are indeed true leaders. You have mentored other leaders. Baba has mentored Opiyo Wandayi. Baba has mentored John Mbadi. Baba has never ever killed the ambitions of other leaders. Kwa hivyo sisi kama viongozi, nataka tuulize viongozi wetu wote, tuwe ni viongozi wa kumentor viongozi wengine kama Rais William Ruto na baba. Na pia vile baba amefanya, si nyinyi watu wa Kondele mumefuata baba? Si watu wa Kisumu mmefuata baba hii miaka yote? Si Nyanza yote imefuata baba? Lakini baba sababu ni kiongozi, kiongozi mungwana, hajawahi sema afuatwe na mtu yeyote kwa imra ama kwa kushurutisha. Ameonyesha uongozi na watu na viongozi wakamfuata. Kiongozi yeyote kutoka kokote anayetaka watu wa eneo wamfuate, awe sio kuwashurutisha, sio kutisha viongozi wengine. Lead by example and earn your respect like Baba and Ruto have led by example and earned their respect. Hiyo ni kweli, si kweli? Kweli si kweli? Tusonge pamoja. Kondele hoye! Kisumu hoye! Kenya hoye! Erokamano.
Wacha nimuite chairman wa chama ya ODM, Mama Gladys Wanga.
Kondele ria! Kondele ria! Kondele ra! Kisumu hoye! Mheshimiwa Rais, nakukaribisha hapa Kisumu kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuchukua Mheshimiwa Wandayi na John Mbadi, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya jamii ya Wajaluo hapa wameingia wakakaa kwa kiti ya National Treasury, haijawahi fanyika. Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na baba mushikane, muunganishe nchi ya Kenya kutoka Vanga mpaka Nyatike Wuothorumo, kutoka Mageta mpaka Todonyang huko Turkana, kutoka Mount Kenya mpaka hapa Gembe Hills. Muunganishe Kenya na ufanye kazi yako ya kikatiba ya kuleta Wakenya pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha nimuite James Bob Aggrey Orengo.
Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Rais, asante sana kuja hapa Kisumu. Kondele ndiyo headquarters ya siasa ya Kenya nzima. Naomba kwamba uwapatie hawa vijana sehemu ambao wanaweza kufanyia kazi hapa sehemu ya Kondele na Kisumu. Ya mwisho, tunakurudishia asante kumpatia Raila Amolo Odinga nafasi ya kuwa kiongozi wa Afrika nzima. Asante sana.
Thank you very much. Niko hapa na kijana wenu anafanya kazi kwa ofisi yangu, anaitwa Raymond Omolo, awasalimie.
Haya, haya, Kondele untie, Kondele umor. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nimelelewa kwa hii city inaitwa Kisumu, na kwa hisani yako na kwa amri yako kuna mambo mawili umeniagiza nishughulikie. Kwanza ni mambo ya hawa vijana kuwakaribisha kwa mpango za serikali ya kazi, na ya pili ni kufanya kazi na hawa viongozi wote wenye wamechaguliwa ili watu wa hapa wapate maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi watu wa Kondele, wacha nimalizie kwa kuambia mambo mawili. Niko hapa na mbunge anaitwa Rosa Buyu, mpigeni makofi. Huyo mrembo huyo, mpatie aseme jambo tu, aseme, sema tu.
Kondele oye! Kondele oye! Jadi makonya rwako President William Ruto. Ting'ane uru badu malo. Ting'ane uru badu malo. Mr. President, I want to thank you. This is the home of Raila Amolo Odinga. And we have been worried when we've been told about shareholding company. Thank you for bringing Kisumu back into the fold, because Luos are Kenya and you are the president of Kenya. Asante sana. Thank you very much. Kondele oye!
Niko na Bwana Kombudo ambaye ni principal secretary wangu wa mambo ya biashara na anatoka hapa Kisumu.
Kondele ukwe, Kisumu untie, urwako ker, umor. Your Excellency, thank you so much for being a champion for development of the young people of Kisumu. Kitinguru badu malo, rwaker, waker, waker, waker. And Your Excellency, we will do our best to support your agenda so that we can have jobs, agriculture, and manufacturing. Thank you.
Niko hapa na ndugu yangu Eliud Owalo ambaye sasa anafanya kazi ya delivery kwa ofisi yangu.
Jothurwa untie, Jothurwa umor. Mtukufu Rais, mimi nataka ni kushukuru kwa sababu umeleta mpango ya miradi za maendeleo mbalimbali eneo hii. Nataka nikuhakikishie kwamba tukisonga mbele tutafanya pamoja. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Mumekaribisha rais. Urwako jatelo. Ero uru kamano.
Watu wa Kondele, mumeniambia ya kwamba mnataka niwajengee soko hapa. Ni kweli ama si kweli? Bas, mimi nitatoa amri soko yenu ijengwe hapa, msikuwe na wasiwasi. Jambo la pili, mumeniambia vile vile ya kwamba haya, tuko na MCA wetu hapo, mpigeni makofi. Mambo ya pili, jambo la pili, mumeniambia hawa vijana wote hawa munataka tuanzishe mambo ya kazi ya hawa vijana hapa mtaani. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, munipatie mwezi moja peke yake. Hiyo kazi mimi napanga saa hizi. Baada ya mwezi moja tutakuwa na mpango wa Climate Works mashinani. Nyinyi mtanisaidia katika mambo ya mazingira na mambo yale mengine. Kwa hivyo nyinyi vijana mjipange, kuna kazi inakuja ya mtaani.
Mutajipanga? Mutajipanga? Alafu tukuwe na wale watafanya kazi mtaani kwa mambo ya climate na mambo ya environment. Tutakuwa na wale wanafanya kazi pale kwa housing, tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa market, tutakuwa wale wanafanya kazi kwa digital jobs, tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa manufacturing, tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa mambo ya export of labor, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wako na ajira. Kondele, tumekubaliana jameni? Nimeshangaa. Yaani nyinyi ni watu wa amani kiasi hii? Hey! Basi Kondele, mimi nataka niseme asante kwa kunikaribisha. Mimi nitarudi tena na tena. Mungu awabariki. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. Thank you. God bless you.